Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya, walillahi alhamd, tukiendelea na somo la usulul fiqhi ya faslu sabi' katika kaida ya sita ambayo inasema al-adatu muhakkamatun, ada ni yenye kufanywa hakimu. Yani pana masala mbalimbali katika dini yanapofika basi yanarejeshwa katika ada, na hutumika kaida hii wakati inapokosekana nasin sarihun shar'i, nasi ya waziwazi katika sheria. Pamoja na kuwa ada iko na kaida zake na sharti zake, tutasoma mbele insha Allah. Na Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zimethibitisha kuwa ada muhakamatun, pana masala katika dini yanazingatiwa ada za watu. Ndio utakuta katika ndoa, katika Suratu Nisa aya 100 aya 19, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia waashiruhunna bil ma'ruf, na tangamaneni na wake zenu kwa almaruf. Almarufu fasiriwa wema, lakini pia kilima hichi kama alivyosema alimamu al-Qurtubi ni kina maana ya desturi. Kila watu wana desturi zao na ndivyo watakavyoweza kuishi vizuri kupitia ada zao na desturi zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaja hadithi akituambia kama katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, alwaznu waznu ahli Makkah wal mikyalu mikyalu ahli almadina, wizani, mwenye kupima na wizani basi apime kwa mizani ya watu wa Makka. Wal mikyal, na mwenye kupima kwa kipimo cha kilo basi apime kwa kipimo cha watu wa Madina, kwa sababu ya ada zao zinatofautiana katika kupima. Na mengi na mengineyo tutayapata mbele. Na pana tofauti ya ada na urf, desturi, katika wanazuoni wa usuli na wa fiqh. Ama tukianza na taarifu ya al-ada inda al-usuliyina, kwa wanazuoni wa usulul fiqh wanasema al-adatu, ada ambao kizungu ada ni habit, ni al-amru al-mutakarriru min ghairi ilaqatin aqliyatin, ni jambo lenye kukaririka pasi na mafungamano ya kiakili. Ama inda al-fuqaha, ama kwa wanazuoni wa fiqh, ada ni nini? Al-adatu hiya ibaratun amma yastaqiru fi nufusi, ni maelezo yenye kuhusiana na yenye kuthubutu katika nafsi, min al-umuri al-mutakarrirati al-ma'qulati, kutokana na mambo yenye kukaririka yenye kuingia akilini, inda tabai'i salimati, kwenye tabia zilizosalimika. Ada kwa taarifu ya fuqaha. Na al-urf, desturi ambayo kizungu ni tradition, ni nini? Desturi, al-amru alladhi istaqarra fi an-nufus bi shahadati al-uqul, ni jambo ambalo limethubutu katika nafsi kwa ushahidi wa akili. Watalaqatuhu tabai'u bilqabuli, na likapokewa na tabia kwa kukubaliwa. Ndiyo, desturi ni jambo ambalo limeweza kuthubutika katika nafsi, nafsi ya kukubali lile jambo na limekuwa na ushahidi hata katika kiakili, na hakuna upinzani katika kukubalika. Tukirudi katika kuendelea katika part 1 ya hii ni kaida ya kwanza, hii kaida al-adatu muhakamatu. Huku mwisho tulikosea na kuteleza kusoma ibara hii ya mwisho ambayo inasema wa minha mas'alatul mu'atati ala makhtarahu al-Imam an-Nawawi wa ma juhila haluhu. Hichi kilma tuliweza kukikosea ama kuteleza kukitamka. Sabqul lisan, wenyewe wanakuambia sabqu al-lisan kwa sababu imetiwa irabu, alafu ukikosea huwa ni kuwa umepitikiwa. Kitu hakikutiwa irabu waweza ukakosea ima kwa kukosea haswa ama kwa kupitikiwa, lakini kilotiwa irabu huwa ni ile hali ya akili kuwa na kupitikiwa. Inshallah tutaweza kusoma kwa wizani wa majuhul. Wa tu'tabaru al'adatu idha taradat, na huzingatiwa ada pindi inaposhika kaida. Wa tu'tabaru al'adatu idha taradat, na huzingatiwa ada inaposhika kaida, yani ikawa iko hivyo hivyo, sio leo ni hivi kesho ni namna nyingine. Na fa in tarabat, ikiwa itakuwa na kugongana gongana, yani bimaana taraddud wartibak, ikawa na shaka na kudangamaniza ama kutabakwa, fala, haizingatiwi. Fa in tarabat, ikigongana gongana, bimaana ikawa na taraddud, shaka, au ikawa na kudangamaniza ama kutabakwa ndani yake, fala, huwa si ada. Yatakana vile vile kila siku vile vile, ndio tasema ada yetu ni hivi, ada yetu ni hivi. Na ni vizuri uziheshimu hizi ada. Pana kiswa kutolewa, kuna bwana alitaka kwenda kufanya ufadhili mahali mashambani kuje, alienda kule akaona kina mama henda kuteka maji mbali, akasema hawa si niwafanyie ufadhili, niwafukulie kisima hapa, kubeba ndoo juu ya kichwa. Wakaenda masafa, wakarudi, muda umepotea na wamechoka. Sasa yeye bila kuzingatia ada ya wale watu na kuwashauri, akaenda akachukua mashini na vifaa vya kufukua kisima akawafukulia. Akaenda baada ya muda akarudi, akakuta wale watu hawatumii kile kisima na ni wachache ndio wenye kutumia, lakini wengi bado wanaenda kule na waliudhika haswa. Turekebishe maneno, yule mfadhili alipofukua kile kisima, wale kina mama waliudhika. Kwa nini afukue kisima? Kwa sababu yeye yule bwana hakujua ada ya wale kina mama ni gani. Sasa siku ya kufungua kisima akaona kina mama hawaji, na walokuja wamekuja kwa kulazimishwa na waume zao, mpaka akagundua hapa pana kitu mimi nakiona si sawa. Baadaye aliwauliza wale kina mama, mbona nyinyi mmekuwa hamkujitokeza na kufurahia wakati mimi nimewasaidia kwa uzito wa kwenda mbali, kwa uzito wa kubeba maji? Wale kina mama wakamwambia, sisi ada yetu huwa hatuzungumzi pakiwa na wanaume. Kuna mila na ada za watu, mwanamume ndio mwenye kuzungumza. Yaani mwanamume akiwa mahali basi wale wanawake ni kutii amri, na ni adabu na ni heshima. Sasa na pia ada yetu, huwezi ukatoka toka kijumba cha kule wewe waingia huku, lakini tukenda kuteka maji huenda pamoja sisi kina mama.
Basi tukapiga stori, kila mmoja lile dukuduku lake na la furaha yake, tukawa twashirikiana katika mazungumzo mpaka tukafika, tukapiga tena stori mpaka tukarudi. Sasa ukikiweka hichi kisima hapa, umetuondoshea sisi raha yote tuliokuwa tukipata. Itakuwa kila mwenye jambo lake sasa hana tena wa kufanyaje, kumwambia. Huwezi kwenda nyumba ya kule na huku, si ada yetu. Kwa hivyo huyu bwana akasema, afadhali nisingefanya. Kumbe ada yao hawa kukutana na kuzungumza ni wanapokwenda kuteka nini? Maji. Kwa hivyo uzingatie ada za watu. Waweza ukadharau ada kisha baadaye zikatatiana. Fi taarudhi al-urfi ma'a ash-shar'i wa huwa naw'ani, katika kupingana ada na desturi, katika kupingana desturi pamoja na sheria, wa huwa naw'ani, nao ni sampuli mbili. Kuna wakati sheria na ada hupingana. Sasa pana njia mbili za kuhukumiwa. Ahaduhuma, moja ya hizo sampuli mbili, an la yataallaka bishar'i hukmun, ni isifungamane na sheria hukumu yoyote. Ada ama desturi yasema hili jambo ni sampuli kadhaa, na sheria pia yatumia lile jambo, lakini haijaweka hukumu, yatumia tu kilma. Kilma kiko kimoja katika sheria na katika desturi, pamoja na kuwa kilma kile hakikuwekewa sheria katika hukumu. Fayuqaddamu alayhi urfu listimali, basi hutangulizwa desturi ya utumizi wa kile kilma katika kuhukumiwa. Falau halafa la yakulu lahman, basi lau mtu ataapa hali nyama kabisa, lam yahnath bisamaki, hatovunja yamini lake kwa kula samaki. Wa in samahu Allahu lahman, na ingawa amemwamkua Mwenyezi Mungu nyama, na ingawa amemuita Allah samaki nyama, lakini katika ada, katika desturi, samaki haisabiwi ni nyama. Na imekuja katika Qur'anul Karim kwenye Suratu Nahli aya 14, wa huwa alladhi sakhara al-bahra litakulu minhu lahman tariyan wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Wa huwa alladhi sakhara al-bahra, Allah ndiye aloisakhirisha bahari, kuifanya bahari ikawa twaweza kuitumia na kuifanya tutakalo. Litakulu minhu lahman tariyan, akataja sisi tule kutokana na bahari nyama swafi, nyama mzuri, ambao hapa kusudiwa samaki. Lakini katika desturi ukisema nimekula nyama, ama pilau ilikuwa na nyama nyingi, ama biriani, ama nyama, huwa ni ya ng'ombe ama mbuzi ama ya kuku ama ya ngamia, haihudhurii katika akili kuwa ni samaki. Kwa hivyo lau mtu ataapa mutlaq kwa kuacha tu bila kuweka kaid nyama ya nini, huwa ni nyama ya wale wasiokuwa samaki. Kwa hivyo akila samaki itakuwa hakuvunda yamini. Wathani, na sampuli ya pili, an yataallaka bihi hukmun, ni ifungamane na sheria hukmu. Ada ama desturi ina kilma ya kitumia na sheria ina kilma ya kitumia, kisha ina hukmu ndani ya matumizi ya kile kilma. Fayuqaddamu ala urfi listimali, basi hutangulizwa ile sheria juu ya desturi ya utumizi wa kile kilma. Hata kama kidesturi kile kilma chatumika kwa namna kadhaa, lakini pia sheria imetumia kile kilma na ikaweka hukumu pale, itatangulizwa ile sheria katika kuhukumu kile kitu. Kama mfano wa kilma cha swala, swala iko katika dini na swala iko katika desturi.
Falau halafa la yusalli, basi lau mtu ataapa haswali, mimi wallahi siswali, lam yahnath, hatovunja yamini, illa bidhati rukui, isipokuwa kwa swala yenye rukuu, wa sujudi na sujudi na kusujudu. Kwa sababu waweza ukasema si swali, lakini ikawa ni dua, mimi siombi dua, na watu husema swali swala zako za mwisho, ina maana omba dua zako za nini? Za mwisho. Mimi wallahi si swali, ikawa swala za Mtume pia zahesabiwa nini? Ni swala. Mimi wallahi si swali, ikawa swala ya jeneza dua ile, lakini wallahi si swali, basi huwa ya hapo itahukumiwa ni yenye rukuu na sijda. Hizi ndio ukifanya utakuwa umefanyaje? Umevunja ile yamini yako na utaiwajibikia. Lakini lau utamswalia maiti, utamswalia Mtume, utaomba dua, hizi itakuwa hazimo, hazitovunja yamini. Wa fi taarudhu al-urfi wal-lughati wajahani, na katika kupingana desturi na lugha, wajahani pana sampuli mbili. Manake katika lugha wanatumia namna hii ili neno, na katika desturi wanatumia namna hii, basi itaangaliwa kwa njia mbili. Mfano ni kama kichwa katika lugha ni hichi, lakini kichwa katika desturi ina maana ya kiongozi, sio? Huyu ni kichwa chetu, manake kiongozi wetu, na mfano wa vitu kama hivi ama maneno kama haya. Sasa alhaqiqatu lafdhiyatu, ya kwanza ni uhakika wa kitemshi, itaangaliwa uhakika wa kitemshi. Amalan bilwad'i lughawi, kwa kufanyia kazi weko la kilugha. Wathani, na pili, njia ya pili, adilalatu lurfiyatu, ni ujulisho wa kidesturi. Je, katika desturi hili neno lina maana gani? Na hii itategemea na nini? Hali na makamu, kwa sababu lianna al-urfa yahkumu fi tasarrufati siyama fil aimani, kwa sababu desturi huhukumu katika matumizi, siyama haswa haswa katika viapo. Wa fi taarudhu al-urfi al-ami wal-khasi, na katika kupingana desturi yenye kuenea na yenye kuhusika. In kana al-makhsusu mahsuran lam yuathir, ikiwa chenye kuhusishwa ni kiloringizwa kilozungukwa, lam yuathir, haiathiri, haitoathiri. Kama lau kanat adatu imra'atin fil haidhi aqalla mimma istaqarra min adati nisai, kama lau itakuwa ada ya mwanamke katika kupata hedhi ni uchache zaidi ya ilothubutu kutokana na ada za wanawake, ruddat, itaregeshwa ila alghalibi, katika aghlabia, fil asahi, katika sahihi zaidi, yani kauli sahihi zaidi itaregeshwa hii ni ada katika yenye kushinda, fil asahi, katika kauli sahihi zaidi. Waqila, na kumenenwa, tu'tabaru adatuha, itazingatiwa ada ya yule mwanamke. Wa in kana ghaira mahsurin, na ikiwa si yenye hiyo desturi haikuringizwa, i'tubira, itazingatiwa. Kama lau jarat adatu qaumin bihifdhi zar'ihim laylan, kama lau itakuwa ada ya watu ni kuhifadhi makulima yao usiku. Usiku wale wakulima ndio huchunga makulima yao. Wa mawashihim naharan, na wanyama wao huwahifadhi, yani huwalinda mchana. Wajahani, hapa patakuwa na njia mbili.
Sasa haya ni masala yatategemea ada. Kuna watu mchana ndio wanahifadhi makulima, yani wanachunga pale, lakini usiku wanachunga wanyama. Ina maana usiku, mchana wanapochunga yale mashamba yao, hata wale wanyama wakija wakila, makosa itakuwa ya wakulima, kwa sababu wao ada yao yatakana wakulima wachunge mashamba yao wakati gani? Mchana. Si watu walima mchana wao, ina maana mchana waweko mashambani, lakini usiku watakiwa wenye wanyama ndio wahifadhi nani? Wahifadhi ama wawalinde wanyama wao. Ina maana mnyama usiku akenda akilisha shamba, makosa itakuwa ya mwenye mnyama. Kwa nini huyu mnyama usimlinde na kumhifadhi? Tumeelewana? Kwa hivyo hata kama mkulima hayuko shamba, makosa itakuwa ya mchungaji, kwa sababu wakati wa kulisha ni mchana na ametoka, alikuwa kwa muhifadhi, hakumhifadhi na kumfungia, ndio akatoka akaenda kalisha. Kwa hivyo hana haki kuuliza kwa nini we mkulima usilinde. Mkulima hashughuliki na kulima usiku, tamam. Lakini ikiwa ni mchana, yatakiwa mkulima alinde shamba lake, kwa sababu ndio wakati wa shughuli ya kulima. Lakini wajahani pana njia mbili, na kuna watu mchana wanatakiwa wale wenye mifugo wawalinde wanyama wao, lakini usiku wale wakulima walinde shamba lao. Sasa hii itategemea na desturi ya watu. Je, nyinyi wakulima mwatakana muchunge wakati gani mashamba yenu? Usiku. Basi itakuwa kinyume, bilaks, kinyume haya maelezo ya kwanza. Qala alfuqaha, wamenena wanazuoni wa fiqh, kullu ma warada bihi shar'u, kila ambalo limekuja nalo sheria mutlaqan, kwa kuwatwa tu, halikuwekewa kaidi, kufungamanishwa na kitu, wala dhabita lahu fihi, wala hapana chenye kudhibiti kwa hilo jambo katika sheria, wala fi lughati, wala katika lugha, yurja'u fihi ila al-urf, kuregelewa lile jambo katika desturi. Jambo limekuja, sheria haikuweka kaidi, halikufunga, kama lile neno lahman twariyan, mona ni nyama tu, lakini haikuwekewa sheria hapo ndani, na hakuna chenye kudhibiti hicho kitu, na pia katika lugha haina kitu yenye kudhibiti, itaregelewa katika hilo jambo ila al-urfi, katika desturi. Na kama tulivyotanguliza hapo juu, ada ina kaida zake na sharti zake, na tutasoma ama tutaongeza baadhi ya sharti za ada. Ni adamu mukhalafati shar'i, ni ikose kukhalifiana na sheria, kwa sababu wanasema la ibrata bi'urfin yukhalifu nafsan shar'iyyan, hapana mazingatio yoyote kwa desturi itakayokhalifiana na nafsi ya kisheria. Kama ati wanawake hutembea wazi, ni ada yetu, lakini mwanamke afai kuwa iko nafsi ya kukataza kuwa uchi mwanamke, hata mwanamume ati kutembea na kikostumu ama kibukta, ndo ada yetu. Hakuna ada yenye kukhalifiana na nafsi na sheria. Lakini ada ya kutinda kuku, mgeni akija mtindea kuku, oho, hii haina basi, haina ubaya. Kwa sababu gani? Adhiyafatu thalathatu ayyam, lakini mutlaq wa mgeni huandaliwa siku tatu, hakuambiwa atinde kuku, lakini ada yetu ama ada yenu ni kutindia nani? Si mbaya hii, umeona, tatinda kwa sababu ni urfi mzuri.
Lakini urfi ya kukhalifu sheria haimo. Na pana mifano na nyingine ni alghalaba, alitiradu au alghalaba, yatakana ishike kaida na kushinda. Na alfarqu baina alada walurf, tofauti ya ada na desturi. Alurfu aam, ile desturi imeenea, ina maana ada inaingia hapo chini ya urfu, kwa sababu aladatu takhussu alaf'ala ghaliban, ada huhusiana na vitendo aghlabia, lakini desturi hata maneno na zaidi ya vitendo, vitendo na zaidi ya vitendo vaingia katika desturi. Kwa hivyo al-urf aamu min al-ada, na al-urfu kizungu ni tradition na al-ada habit. Na mifano yake ambayo sheria imezingatia ya ada na desturi iliyohata haikuingilia dini ni kama takdiru nafakati zaujia, ni kukadiria ama makadirio ya chakula cha mume kumpa mkewe. Mume ameambiwa alishe kiasi gani? Sasa itaangaliwa ada na desturi. Kuna wanawake hula piga kilo moja pap, ameifeka. Sasa bwana la sana, ni mwanamke gani huyo? Kuna Wapokomo, kuna Waswahili, kuna Waarabu, kuna Wajaluo. Sasa ada yao mwanamke hula kilo, mpe kilo, maanake umeambiwa umlishe tu wewe. Sasa hiyo masala ya kipimo ni ada na desturi. Kila wanawake wengine hula nusu, wengine hula robo, wengine basi bakhti yako na ada yenu, na wengine hula mara nne. Sasa wewe umemuoa Mswahili, jua ada yao hula vipi. Piga kwanzo baada ya salatu alfajiri, kisha anywe chai, kisha sijui viazi vya saa 10, kisha sijui nini, hula mara tano kwa siku. Ndio ada, alada muhakamatu, ndio mambo ya mlishi. Na wengine sijui hawali paka kiteweo sijui yao. Kila watu na ada zao, uzielewe. Huyu hali paka viazi, huyu hali paka samaki, huyu hali paka nyama, huyu paka papa. Wengine mashallah, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu. Wengine ni hao hata kwa chumvi hula. Wa qalilum mahum, na ni wachache hao. Sasa hayo katika masala hayakupewa hukumu maalum kuwa mume mkeo mpe kilo moja ama kilo moja na nusu ama robo, umeambiwa tu mlishi. Kipimo itazingatiwa ada. Na masala ya hadia ma fi taamulati nasi inda nizaa, kuna mizozo ambayo ikitokea kusuluhishwa. Dini imesema wasulhu khair. Ha? Dini imesema nini? Wasulhu, mkiwa mmeteta mkisuluhishana ni khairi. Lakini ada ya Wasomali wakiteta kuna suluhu yao, Waswahili wakiteta wasuluhu khair kuna ada yao, Watanzania kuna ada yao, wasuluhu khair Wapokomo kuna ada yao. Sijui paka ufanye kitu fulani, sio hicho kitu fulani ni ada yao, ulete maziwa, sijui ulete nini. Hiyo wasuluhu khair, pana kitu utafanyaje? Utakitoa. Sasa bwana hakuna haya, ni ada wala ada tu muhakam. Dini imesema suluhu. Sasa lakini kulingana na haya makabila suluhu yake hupatikana kwa namna kadhaa, basi tabidi wewe ufanye hiyo. Na alhadia au alaria au kuazima zile zategemea ada. Mtu ataazima kitu paka kitakuwa chake, wewe pia utaenda kumwazima kile kitu chako. Tamam. Na zawadi zile na ujuru la ummal, katika mambo ambayo yamepewa nafasi ada na desturi ni ujira wa wafanyikazi. Dini imekwambia mtu akifanya kazi kabla jasho halijakauka ufanyaje?
Umlipe ni vizuri, lakini umlipe pesa ngapi? 1000, 500, 200, tategemea na ada. Kama ni fundi, mara sijui 1000, mara sijui 1200, mara kulipwa kwa wiki, mara sijui ulipwa kwa mwezi, mara ulipwa kwa siku. Kila ni hizo ni ada hizo sasa, lakini dini imesema alipwe kwa wiki, kwa mwezi, 1000, 2000. Hayo ni ada ya watu na desturi zao, na ni mengi, lakini haya ni katika masala machache yaliyozingatiwa ada ndani yake. Mpaka hapa tutakoma insha Allah. Kama pana taksiri taelezana kwenye comment. Wassalamu alaikum warahmatullahi.